It's me again, Bongo Information Technology. Okay, kama wewe ni mtumiaji wa simu ya Android either iPhone na umechoshwa na matangazo. Hasa kuna yale matangazo kwamba unafungua video unakutana na tangazo linasema kwamba haichukui nafasi ya daktari ha? Ama umechoka kupata matangazo yale, umefungua video tayari lakini unakutana na tangazo la kupata mkopo. Sasa iko hivi, hii hapa bwana, nitakufundisha technique ambayo itakusaidia wewe kuzuia matangazo yale ambayo yanakuwa yana interfere, yana interact matumizi yako ya simu ama ina interact kama umewasha data umetaka kuwatch video fulani, lakini yale matangazo yana be fast than kile kitu ambacho umetaka kuifanyaje kukiangalia. Sasa cha msingi, nenda kwenye upande wa setting ya simu yako. Ukishaenda kwenye sehemu ya setting yako, tafuta neno linaandikwa PrivateDNS. Andika PrivateDNS. PrivateDNS. Sasa ukisha tafuta neno hilo la PrivateDNS, sasa uliguse hilo neno. Ukishaligusa hilo neno utakuta pako off. Sasa hapa pakiwa off, sasa hii hapa kuna option kama tatu. Kuna off, kuna automatic na kuna private DNS provider host name. Sasa wewe cha msingi nenda palikoandikwa private DNS provider host name, upa switch, na ukisha pa switch ziandike hizi, ziandike, yani chukua hizi zote unazoziona hapa, zote hizi, zote hizi mziandike, nikiwa na maana kwamba zote hizi, of course, ngoja nirudi nyuma kidogo. Hii neno ambalo limeandikwa DNS na maanisha hili hapa lote lote hili muweze kulirudisha pale. Kwa hiyo wewe likopi the way lilivyo, ukishamaliza kulikopi save. Ukisha save hapo utakuwa umepunguza matangazo, hutaweza kupata matangazo yoyote ile. Lakini pia nikufundishe kitu kimoja ama nikupe umuhimu kidogo wa hizo ads. Endapo utakuwa umezifungia kutozipata, kuna baadhi ya application nyingine, kama wewe ni mtumiaji wa VPNs, kuna sehemu ambapo watakutaka utizame yale matangazo, na ukishamaliza kuyatizama yale matangazo utapata muda ama utapata free time ya kuangalia ama ya kupeluzi bure endapo pale ule muda utakapoisha. Maybe unaweza ukapata tangazo moja, lile tangazo moja likatumia dakika 5 na wewe ukapata lisaa zima la kuingia online bure. Sasa kama utakuwa umepa switch on, ina maana kama hapo utakuwa umezuia, yani hapo utakuwa umezuia kupata matangazo. Sasa host name ni hii hapa unavyoiona, wewe iandike. Ukishamaliza kuiandika utaweza kupata matangazo yoyote, lakini kama unatumia VPN na ukiwa umeshaandika tayari, pia unaweza ukarudisha palipokuwa off na then ukasave. Mimi natumia VPN sana, sasa siwezi kupaacha on, nitapa switch off kwa sababu mimi ni mpenzi wa vitonga. Sasa kama ni mara yako ya kwanza unafungua chaneli yako ama chaneli yangu ya Bongo Information Technology, ningekuomba uweze kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yangu ili kuweza kupata video kama hizi. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Safi.